Corinthians chapter 12 verse 9 nasema, "And he said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weaknesses. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me." Okay, let's pray. Our Father, we thank you, we praise you for this moment you have granted unto our lives, O God. You've been with us, you have taken the very best care of our lives for the past 6 days, and now today we are here to give thanks and praise your name, O Father. Even as I stand here in front of your children, may you, God, use me as a vessel to pass this information to your children, O Father. Even sharpen their ears and their hearts so that they may receive this word according to your will, O God. Bless us all. In Jesus' name we pray and believe. Amen. We've got only 16 minutes ndo zimebaki ndo twende lunch. Asubuhi niliwaambia tumbo muhimu, si ndio? Tumbo muhimu. Bwana asifiwe. Tumbo muhimu. Okay, acha tukue reality, realistics, tukue reality, tukue na this nikiwa na njaa, niko njaa mbaya sana. And then kuna huyu pastor ambaye ni Pastor Peter amesimama mbele yenu hapa, amehubiri for 2 hours. Huyu Peter surely ana care about my needs. Eh? Ah, Peter is not there. So I want to be, nataka nikue very fair. I've got only 5 points that I want to make clear here ambazo, and then with those 5 points tutakuwa through with our sermon. Kwamba there is this adventurous, the word adventurous, from the word adventuring, adventures, it's like a journey, safari, journey. And this ni one of niseme ni one of kitu muhimu sana hasa kwa Waadventista wa Sabato. Watoto hawa wachanga unawaona hapa, pindi wanapokuwa at this age, wanafunzwa mambo mengi sana, kwamba mfundisha mtoto akuwa mtoto mdogo, ili pia atakapokuwa mtu mzima asiweze kusahau na maneno ambayo anafundishwa. So watoto hawa, walimu ambao wanafundisha watoto hawa katika madarasa yao, they are, let me say they are very important. Kwa maana mtoto huyu maneno ambayo anafundishwa pale anaiga, kwamba anakumbuka when I was an adventurer I was taught this, hata anapokuwa mtu mzima. Cause me I remember very well, kuna mambo ambayo tulikuwa tunafundishwa tunyimbo, and then hata leo siku ya leo hii ambayo imepita ni miaka mingi kama 50 years back, watu wazee. Okay, about 50 years back tulifundishwa mambo mengi pale, and then we are here today, we remember them. So ninachomaanisha ni watoto hawa wanapofundishwa mambo ambayo wanafundishwa pale katika klabu yao ya adventurers, wanapata ama wanakuja kuiga hata wanapokuwa watu wazima. So from the word adventure tunapata journey. Nayo hii journey ni safari ambayo ina hatua zake, safari ambayo si kwenda direct mpaka destination, no. Kuna kupanda na kushuka, kuna step by step. Okay, I'm from here naenda Meru Town, naenda hapo center Meru Town. Kwanza nitapita hivi, nipite bypass, nipite go down, nipite hapo juu karibu na Koromone, then nipande stage, main stage hapo ambapo tu ni hapo ndio town center. So unaona nimepitia hizo destinations. So same case kwa hawa watoto wanapokuwa wakifundishwa maneno haya, kuna a level yenye wanafundishwa at this age. Unajua kuna katika this club wako na different ages, so according to their ages wanafundishwa mambo ambayo ni ya kuwakuza Kikristo na kuwaleta karibu na Kristo. For example kama leo tulisoma story ya Jacob.
Ambao tuliona Jacob after amecheat on his father, akachukua the birthright that was supposed to be given to Esau. This man alienda, tukaona vile alienda, brother yake alipokuwa ama brother yake Esau alipopatwa na hasira, akaona this brother ameweza kuninyang'anya kila kitu, so the only thing I will do, I'll kill him. So this man became very furious, akachukua kisu and then mama yake mzazi Rebeka aliweza kumshawishi kijana ambaye ni Jacob kwamba fanya nini, potea, toroka. So this man went to a lonely path. Tunaona alienda to a path whereby alikuwa anaona enyewe nimemkosea mzazi tena hadi mpaka Mungu, so I've got nowhere to go. I'm just here aimlessly. I do not have any ni pale tunasemanga hakuna form, si ndio? Hana form, ujue ataenda wapi, ujue ataanza wapi. So this guy went na tukaona he went to a place whereby akafikia usiku, ako mahali ambapo hapajui, yeye ni mgeni, akalala to a stone, akalalia kijiwe. You can imagine of the situation. This guy had nothing. Food ambayo alibeba ilikuwa imeisha on the way. Everything that this guy hold aliacha home, maana alitoroka, ilikuwa just an emergency. So this guy alilala kwa kastone, akaekelea tu kichwa na kuwa amelala pale. This guy was alikuwa hopeless and no hope. Alikuwa ameona life yangu yenyewe imefikia mwisho, but God never left this guy. Alikuwa na yeye kila bamba kwa pamba, nisema bamba tu bamba tu bamba, si ndio? Alikuwa na yeye bamba tu bamba, alikuwa na yeye kwa kila hatua. That's why huyu guy alikuwa amelala pale Jacob. God akamletea dream ambayo ilikuwa inasema a beautiful dream. Bwana asifiwe. The word from that word beautiful ni kitu kibaya. Bwana asifiwe. Beautiful, ukisikia beautiful unasikia ni kitu kibaya. Ah, no. Something good. God akaleta this dream to this guy. Kwamba huyu jamaa kuwa amelala pale, akaanza kuona malaika wanapanda wakishuka na a ladder ilikuwa inaitwa a ladder from heaven. A ladder from heaven. So huyu jamaa akiwa amelala pale, anaona angels wanashuka using that ladder, wanapanda na wanashuka. On top of that ladder kulikuwa na Yesu Kristo alikuwa amesimama na utukufu wake. So this guy kwa that dream akajionea mambo. All in all, Mungu aliweza kushawishi mtu huyu na akampea hope like he should repent always. Anafaa amrudie Mungu kwa kila hali, na aweze kuona kwamba Mungu hawezi fanya nini, hawezi kumwacha. From the word adventurous, this is the nimewambia, it's like a journey. It's not just an ordinary journey ambayo tunatembea, a journey ambayo nilikuwa nawapea example. It's not that journey. Journey ambayo tunaongelelea hapa kwa adventurous ni spiritual journey. Bwana asifiwe. Spiritual journey ambayo mtoto mchanga huyu anapofundishwa kwamba kuna Kristo ambaye alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mtoto huyu anafaa kuelewa kitu cha kwanza. Alipokufa ama the time he created human, we now we are calling ourselves Christians. Time alituumba alitupea duties. Ni kama shuleni watoto, hello watoto, hello. Ni kama shuleni tunakuwa na ilikuwa inaitwa nini, ambayo kila mtu ako na a duty yenye anafaa aende afanye. Nimewambia ni miaka kama 50 zimeisha huko back, so vitu zingine sikumbuki. So God time alitucreate alitupea kila mtu duty to perform, a duty to perform. So this is what we are calling the spiritual growth ama the spiritual journey. Mtoto huyu anapokuwa anakuwa akiwa na matumaini kwamba kuna Kristo ambaye alinifia msalabani. Kristo huyu kuna mambo pia anafaa nifanye, ndiposa anapokuja aweze kunichukua one of his or a daughter ama Sana. Bwana asifiwe. Anafaa kuna mambo ambayo anafaa nifanye na mambo yenyewe ni kama haya. Okay, now then, what is an adventure in Christian life? Sasa hii adventure kwa Kristo, kwa maisha ya Kikristo ni maisha gani? Naomba tu mtu anisomee kwa the book of Corinthians second, ambayo ilikuwa ni key text, 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Naomba somebody please, somebody.
Wakorintho wa pili 12 fungu la 9.
Yes. Yeah.
Naye akaniambia, neema ya Mungu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Thank you very much, bro. Thank you very much. The verse is trying to teach us. Basically, it's trying to remind us of the strength of Christ and how we feel weak. Whenever we feel weak, tuna feel ni kama nimewapea a very good example kwa this guy. Alikuwa like anajiona, I'm done with this life. I don't deserve to be called by sifai kuitanishwa kabisa na familia yangu na hila kwa Mungu. But now Mungu hapa ana try to is trying to convince us. Anasema like neema yake ni katika maisha yetu. Like anajaribu tu kutukumbusha kwa maana sisi ni watu wa kusahau. Like God's strength is made perfect in our weaknesses. So even when we feel weak, our uncertain, we can still be adventure in faith. Bwana asifiwe. Tunaona this guy alikuja kuwa adventure of faith. After all that he had gone through, after all enye alikuwa anaona enyewe I don't qualify to be God's child. But Mungu mwenyewe hakumuacha. Tunaona alimletea a dream ambayo ilimpea, ambayo ilikuwa ni ya faraja. Vile ambavyo alikuwa amelala, time aliboost up akaamka, alijihisi kwamba ana malaika wa Mungu ambao wamemzingira. So this guy, ile loneliness alikuwa nayo kwa that path ikaondoka. Bwana asifiwe. Unaona vile Mungu anakujia to you, yani una feel tu you are so down. Like you don't qualify. Okay, you have backslidden maybe. Kuna mambo ambayo yametokea uka backslide kwa faith. Unaona Mungu wenyewe mimi sifai kabisa kuitwa Mwadventista. Ama chenye nimefanya Mungu wenyewe I don't qualify to be yours. So please just allow me to leave you. Lakini wakati huo Mungu tunaona akuachi. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Na ni jambo la busara sana ama jambo la kututia moyo sana, hasa sisi kama Waadventista wa Sabato. Tunaona like this is a path yenye tunaona just a mountain. Tunaona a mountain at the end. Mungu anakuwa hapo kututia nguvu tuione hapa, that mountain tuione hapa kwa mikono yetu. Like we can overgo, we can go through that path. So, kwa wimbo ambao ni wa Adventurers ambao tulianza kuimba na wao, inatukumbusha sana kwamba watoto hawa kwa kila mazingira ambao ama mandhari ambao wanaishi, shuleni, nyumbani, kila mahali wanapokuwa, watoto hawa wanafaa kuproclaim God's message. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui mbona watu wananiogopa. Mbona watu wananiogopa? Kwani nakaa stranger leo? Bwana asifiwe. Naona watu wananiangalia wako na huruma, wananihurumia. Mbona mnanihurumia? Eh? Bwana asifiwe. Kwani nakaa mgeni leo? Tumekuwa na nyinyi asubuhi, tulikuwa na nyinyi last Sabbath. So please, naomba tu watu wachangamke, kuwa na tabasamu kwa uso. Mkiniangalia hivyo nitaboeka. Nione, we, hapa naweza hadi ekewa kwa ngumi vibaya sana. Lakini naomba tu watu wachangamke. The anthem ambayo tunaimba kwa watoto hawa, it's very great. Kwa maana Ina try to express the desire to follow Jesus Christ in all things, at home, at school and everywhere, shuleni, home, barabarani, mahali ulipo, you express the love of God and on how you can follow him, kumfuata Mungu kwa kila hali. The third point. The third point. Okay, the call to adventure. The call to adventure. Now biblically, katika neno la Mungu ina express in which ways ama in what kind of a way. So tunaona like nisome somebody please Isaiah 49, Isaiah 49 verse 6. Isaiah, the book of Isaiah 49 verse 6, please.
Kitabu cha Isaya 49 fungu la 6. Naam, asema hivi: ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Yes.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Thank you very much. This verse, it's all about light to others. Kuwa mwanga kwa wengine. Okay, na huwezi kuwa light to others if you are not you yourselves lit. Bwana asifiwe. Tunajaribu kuelewana. Huwezi angaza kwa wengine kama wewe mwenyewe una nini? Una mwanga wenyewe. Mnaposikia this club, they are like lights ambazo zimekuwa lit na nani? Na Jesus himself. Wamekuwa lit and then their duty or their role kwenda sasa kulit kwa other children. Bwana asifiwe. Unaona vile the one adventurer ni big, si vile tu tulikuwa tunasema it's very big and huge. Kwamba sasa wana sasa this duty, wanafaa waende walit light ambao wako nayo kwa others ama to other children. Which is a key part of being adventurer in faith. Purpose is not just for ourselves, but to help others share God's love. Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu, upendo, upendo kila mahali. Ndiposa by the way, I like this lesson. Ni vile nilienda through this lesson today, niliweza kusoma mambo mengi sana. Upendo. Unapata mtoto huyu pale nyumbani, huyu mtoto anafaa kuwa first priority. First priority kwa kile ambacho unafanya, think twice kwa maisha ya mtoto huyu. Wapenzi wa Bwana Maranatha, tumejaliwa na Mungu kuwa na watoto nyumbani. Kitu ambacho nafanya pale ni kuwa mzazi. Do I express this love? Do I teach this child on the ways of God? Do I? Kwa mambo ambayo nafanya? Hiyo ni swali nataka tu ujiulize. I'm almost winding up. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. Wagalatia 5:22 hadi 23. Wagalatia, Galatians
Wagalatia 5:22.
22 hadi 23.
Neno la Bwana linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Yes.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Umemaliza 25, 23. Thank you very much. Hapa ndio tunaona the fruits of the Holy Spirit. The fruits, utu wema, kiasi, pole. Okay, time inakuwa very harsh kwa huyu mtoto nyumbani. Una expect huyu mtoto aende akuwe very humble kwa wengine? Bwana asifiwe.
Una expect? Okay. Kuna time yetu tulikuwa tunasema mzee ni simba. Mzee ni simba. Yaani okay, tulikuwa tunawochi hapo tusikie baba ameingia. Watu wanapotea. Kwa nini? Kwa nini? Kuna watu walikuwa wanasema hivyo wenye wameishi sana miaka ya huko nyuma. Kwa nini? Nilisema I want to teach, si preach. I want to teach. Mbona tunasema baba ni simba. Baba ni simba. Bwana? Yes, yes, Chris. Okay, thank you very much. Baba ni simba. Baba does not entertain any kind of nonsense. Bwana asifiwe. Ninaposema baba ni simba. Okay, hebu tuachane na baba sasa. Nilikuwa naongelelea jambo hili. Utu wema, upole, kiasi pale nyumbani. The fruit of the Holy Spirit. Hizo ndo zinafunza huyu mtoto ajue time mimi niko na kitu na so ana I can help that person. Bwana asifiwe. Unaona vile umesaidia huyu mtoto kwa ku fulfill the mission. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, let me teach you on the importance of saying amen. Kuna mzee mahali alilala kanisani. Akalala hapo kiti cha mbele. Sasa kulikuwa na time ya kutoa testimony. Kuna mama alikuwa hapo mbele after pastor amepreach vizuri. Huyu mama akaanza kulia. So huyu pastor akaona huyu mama ako touched. Ako touched. Naomba tu nimpe time aambie watoto wa Mungu ambacho anakipata. Bwana asifiwe. Huyu mama akasimama. Akaangalia mzee ambaye alikuwa amelala hapo mbele. Mzee alikuwa na ndevu kama hizi zangu. Kama hizi zangu. Mama akamwangalia akasema, nimekumbuka kitu cha muhimu sana katika maisha yangu. Beberu wangu aliyeibwa na wezi. Na ninapoangalia ndevu za Peter zinakaa za beberu yupi? Shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Okay, I want to teach you on the importance ya kusema amen kwa kanisa. So huyu mzee akuwa amelala pale baada ya kuwa anasikia. Mama akalia akasema, hizi ndevu zinakaa exactly kama za beberu wangu aliyeibiwa. Pastor akaomba, akachukua huyo mama akaomba, akasema Mungu msaidie na beberu mwingine. Alafu huyo mzee alikuwa amelala hapo. Pastor akasema na mzee huyu na ndevu ambazo ni za mzee huyu ambazo ni na ambazo zimefanya huyu mama kulia na aweze kuzinyoa. Mzee akasimama akasema amen. Unajua alikuwa amelala. So akaguzwa na mwingine ndo asikie at least akasema amen. So mzee ilibidi amenyoa ndo hizo ndevu zake. Na according to their mila na desturi hakufaa kunyoa. So I want to teach you the importance of kusema amen kwa kanisa. So we should be very active. Whenever mtu anasema amen, listen to what the person is saying. Unaposema Bwana asifiwe, yule mtu amenyamaza. Sasa nashindwa nitasema Peter asifiwe ndio utasema amen. Okay, it's very good. Na muweze kujifunza hii. Amen inasemanga may it be so, si ndio? Bwana asifiwe, may it be so. So please, kwa mahali hapa, mahali pengine, mahali ambapo utakuwa unatembelea, Bwana asifiwe, you say amen. Katika hizi verse nimewaambia it's all about fruits of the Holy Spirit. Hawa watoto wanafaa kufundishwa nyumbani. Unafaa ku-encourage kuwa mzazi pale nyumbani, watoto hawa unapopita na wao kila mahali, wafunze. So and so akiwa na kitu, you can help that person. You can share whatever you have. You can. Bwana asifiwe, si ndio? Mungu aweze kutubariki sana tunaposoma katika this verse Isaiah 46:9, 49:6. Tunapomalizia tulisoma ya, but I want to say something.
Isaya 49 fungu la 6. Neno la Bwana lasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Thank you very much. Ukisikiza verse vile inasema, it's trying to teach us on how to be a good leader. Kiongozi mwema. Na watoto hawa as vile wana grow, wanaangalia. They look up to their parents. Okay, my mom ni kiongozi wa kina mama. Vile mama anafanya, vile anafanya. This girl over here akiweza kugrow, atakuwa na that desire. Okay. Na hata akuwa appointed, Mungu aki appoint to be the leader, atakuwa anakumbuka kile ambacho mama alikuwa anafanya. And let me tell you, hawa watoto ni watu wazuri sana na they know how to, wanajua ku learn from their parents, from their superiors. Wanajua kusoma sana. Ndio maana utaona huyu mtoto akuwa amekaa hivi, anaona mama nyumbani anakuanga hivi hivi hivi, mama anasoma hivi, mama anaimbanga hivi. So unakuja unapata huyu mtoto anaimba kama kale kasong mama anaimbanga nyumbani, unapata huyu mtoto anakumbuka, anakuja akiimba. So to be a good leader, be a good leader kwa hawa watoto, na pia a light kwa hawa watoto. Lakini time unakuwa like you are very harsh, maneno yako ambayo unafanya, okay, ni hapa nakuja nikuwa niko righteous, lakini tukifika home, hey, acha Mungu atuongoze kwa kila hatua ambacho tunazipita katika maisha haya kwa ajili ya kukuza watoto hawa ambao ni adventurous. Let me conclude with this. The adventure of faith is not physical journeys, but about spiritual growth, trials and services. Let us all seek God's will, trust in His life, and trust in Him alone and the services. Nataka turudie hii ombi tunapomalizia. Kila mtu akuwa attentive. Mwenye amelala sasa mwambie amke. Nataka turudie hii ombi. Lord, we thank you. Turudie. Lord, we thank you for the call of our help. Seek your heart, trust, and to all a life that I live and of service. Purpose, may we be light to others. May our lives reflect the love. May our lives reflect the love and truth of Christ. Okay, naomba turudie one more time. Lord, we thank you
Lord, we thank you for the call To our help.
for the call to our help. Seek our heart in trust
Seek our heart in trust
and in a service that we offer. Purpose, may we be light to others. May our lives reflect the love and truth of Christ. Bwana wabariki sana, barikiwe.